Sana Kiswahili ni rahisi. Leo tuangalie isimu jamii. Na katika isimu jamii tunaangalia sifa za sajili ya vijana. Kwanza huwa lugha ya mseto au tunasema kuwa huwa lugha ya kuchanganya ndimi. Na vijana hutumia lugha ya kuchanganya ndimi ili kuficha siri. Pili, huwa lugha legevu kwa vile hawamudu lugha zote. Yaani vijana hutumia lugha legevu kwa sababu hulenga tu kuwasiliana. Pili, huwa na matumizi ya misimu ili kujiweka katika kiwango cha vijana. Kwa hivyo misimu hii ni maneno ambayo yanachipuka katika kundi hili la vijana pekee, na inaweza wakati mwingine kukua na kuingia katika lugha sanifu au ikafifia na kufa. Nne, sajili ya vijana inatawaliwa na sheng. Tano, inatawaliwa na utani na ucheshi mwingi. Huambatanishwa na viziada lugha. Kwa hivyo wakati tunazungumzia kuhusu viziada lugha, tuna maana kuwa huambatanishwa na ishara kwa kutumia viungo vya mwili kama mikono. Huwa na msamiati maalum wa vijana. Kwa mfano maneno kama chipukizi. Sentensi fupi hutumiwa, yaani sentensi huwa fupi fupi zinazotumiwa na pia huwa na silabi chache. Sajili ya vijana hukatana kalima au tunaweza kusema hukatana kauli, kwa sababu kila mtu hujifanya kujua. Pia imejaa madoido tele na hutumia utohozi wa baadhi ya maneno, na mwisho huwa na mada au maudhui tofauti tofauti. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.